Ujenzi wa barabara hiyo, baadhi ya wananchi wamesema kujengwa kwa barabara hiyo na baraza la mji Chake Chake kutasaidia kwa kiasi kubwa kuondokana na tatizo hilo, kwani wamekuwa wakishindwa hata kusafirisha bidhaa zao.
Tunashukuru halmashauri na serikali kwa jumla kuweza kutusaidia kupata barabara hii, kwa sababu kabla ya hapo tulikuwa tunapata shida hasa siku za mvua, na ilikuwa ni shida kuteremka na vyombo huku, lakini tuamini sasa bila shaka tutaweza kwenda vizuri.
Mapema injinia barabara hiyo Mohamed Mzee Mohamed amesema ujenzi wa barabara hiyo utajengwa kwa kiwango cha kifusi ukiwa na urefu wa kilomita 250 na ukitarajiwa kumalizika ndani ya wiki moja.
Zika ni muda mfupi tu, kwa sababu hii kazi tunaifanya hapa leo, tunafanya kazi ya usafi tunamaliza kwa muda huu wa siku moja, na kinachofuata hapo ni uwekaji wa kifusi na kukichawanya na kukishindilia, ambapo tunategemea ndani ya wiki moja na itakamilika hii kazi, kwa sababu si kazi kubwa.
Mkurugenzi wa baraza la mji Chake Chake Salama Abu Hamadi amesema ujenzi wa barabara hiyo ni katika jitihada wanazozichukua za kuondoshea changamoto zinazowakabili wananchi sambamba na kuwaletea maendeleo.
Zile huduma ambazo zinastahiki ili kuleta maendeleo kiujumla, lakini pia na kuiwezesha serikali kuwapatia wananchi huduma zake kwa ufanisi zaidi. Lakini kama hali ambayo tumeiona leo, tunayo hii excavator kwa ajili ya kukata na kuweka sawa, kwa sababu barabara hii sana ilikuwa ina milima, hali ambayo inapelekea hata uendeshaji baskeli hawawezi kuendesha moja kwa moja, lazima washuke ili kurahisisha safari.
Nikiripoti kutoka hapa kisiwani Pemba, mimi ni Kelani Juma.